Kununua ndege, hakuna anachonunua, ni second hand. Usituambie mambo ya Rolls Royce, hakuna gari. Gari limeandikwa, gari limekuja la msaada kwa taasisi ya msaada, halijalipiwa kodi. Angetuonyesha slip ya kodi, angetuonyesha kadi ya gari imeandikwaje. Imeandikwa Wasafi Media, maana yake ni gari ya msaada ya bure.
Utue sasa ili tuongee.
Sasa uongee mambo ya msingi ya Silent, acha kuongea mambo ya Mwambino.
Mbona unaweka vigingi?
Usituongelee upumbavu. Kama tajiri ningeweza kumzungumzia hapa Harmonize. Ni tajiri, kama tajiri ningeweza kumzungumzia Alikiba. Usituongezee watu ambao wanataka kiki.
Umalize niongee.
Ongea.
Habarini waandishi wa habari ndugu zangu. Kwanza kama alivyosema Mwijaku ameongea vitu vichache vya ukweli. Hapa mwisho ameleta kuharibu mwisho. Unajua ndio inavyokuaga. Ukimsifia, wanasema ukimsifia si nani mwisho anatia maji. Mwisho wako anataka kuharibu. Nishakwambia, nishakukataza, tutavuruga hii place sasa hivi. Usimzungumzie Diamond popote vibaya.
Maskini mwenzio?
Nakwambia ukweli.
Maskini mwenzio.
Unalipwa hela na meseji zako ninazo.
Ana hela kunilipa mimi.
Unalipwa hela, unaomba hela kwa Diamond asubuhi, mchana na jioni.
Ana hela kunilipa. Subutu yake. Onyesha. Hana hela kunilipa maskini yule. Mimi ndo namstiri.
Tulia.
Hajui kuandika proposal, hajui kuandika work plan, hajui kuweka concept note kwenda kwa mataasisi. Mimi namwandikia.
Hayo yote ulioandika mbona hujajiandikia wewe? Ni kapuku.
Sasa mimi natumia jina lake kumwandikia.
Kwa nini usijiandikie wewe mwenyewe ma concept notes manini?
Hana akili.
Proposal.
Ona hajui hata concept note.